Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Idi Mubarak ndugu zangu nyote mlioko diaspora, kina Juma Kavai na ndugu yangu Balozi aliyoko Saudi Arabia, kina mjombangu Zahur, kina Mohamed Hassan, wengi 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 sana, kina wengi sana, kina Shak wengi sana, na wabunge hususan wa Mombasa County na wabunge wa Kenya nzima. Idi Mubarak nyote. Kwa kweli juzi siku ya Ijumaa baada ya swalatul Eid nilikutana na vichuzi wengine wa gavana katika swala ya Idi, tukasalimiana nao alhamdulillah, lakini walikuwa na mambo ya kejeli ama maneno walikuwa wakiniuliza, oh, gavana atakupa Idi yako. Nikawaambia mimi nikiungulia kwa gavana wa Mombasa sidhani kama aweza kunipatia Idi mimi. Hajawahi kunipatia Idi hata siku moja, wala kipeto chake wala nini, sidhani. Na akinipatia basi itakuwa mara ya kwanza. Wakacheka sana. Oh, gavana, naambia gavana hawezi kunipatia mimi Idi, hawezi, hawezi. Lakini tuyacheni hayo, mimi nampatia dadangu Zamzam mkono wa Idi pia, kwa sababu nilikutana naye katika iftar moja hapa Mombasa, aliona raha sana dadangu Zamzam. Kwa kweli ndugu zanguni, ni masikitiko ndani ya Mombasa kusikia viongozi wakisema kwamba wao wameungana kwa minajili ya wapwani. Lakini mimi tumejiuliza, kwani wanapoingia pale ndani ya bunge huwa wanaenda kujadili nini? Ajenda za wapwani na Wakenya wote, ama wanaenda kwa ubinafsi wa matatizo yao? Kwa sababu tumeona kule juu bara wanapoingia ndani ya bunge huwa wanazungumzia masala ya watu wao, lakini kumbe pwani ni tofauti tofauti. Hatuoni na kazi yoyote wanaoifanya kwa kazi pale. Leo tatizo la ardhi ni tatizo sugu, hawajalizungumzia mpaka leo tatizo hili. Jengine tatizo ni kuhusu masala, tunaona Riggy G, makamu wa rais, akisema anapigana na mihadarati, kumbe migokaa si mihadarati. Tumeona wakimwaga paka mapombe ya mnazi, pombe kila aina wanazimwaga, lakini pombe ni pombe. Lakini hii migokaa tunamwambia makamu wa rais Bwana Riggy G kwamba kama kweli wewe umezaa watoto pacha, nyonyesha huku na huku, lakini vipi wengine umwage, kwengine ufanye nini? Hii migokaa kama kweli wewe nyinyi serikali na nyinyi tunajua mko na nguvu, kwa nini msiifungie migokaa? Inaharibu vijana wetu. Kwa nini msiifungie migokaa? Kwa sababu mnasema ni cash crop, na mnapolifungia zao hili basi huenda mkakosa kura Mount Kenya. Riggy G, kuwa mkweli wewe na Rais William Ruto, kweni wa kweli. Kama kweli mnahitaji afya za watu wenu ziwe afya nzuri, basi fungeni zao la migokaa. Mimi nawashauri viongozi wa Mombasa County ama pwani kwa jumla. Tumemsikia gavana wa Kilifi anataka kupiga marufuku migokaa. Kwa nini msishirikiane na gavana Gideon Mung'aro mpige marufuku pwani nzima, tuangalie jua litoke huku lende huku, kama kweli mtafaulu ama vipi, ama watu wa Mount Kenya viongozi wao watawapeleka mahakamani. Hili ndio suluhisho. Muungane kama viongozi wa pwani, mpige marufuku zao la migokaa ndani ya pwani. Hii ndio italeta taswira nzuri. Kitu chengine, jana tulikuwako na msemaji wa serikali Bwana Isaac Mwaura, nilimuuliza swala hili hili, akanambia naleta siasa. Si siasa, kwa sababu leo madhara ni mengi kwa zao hili, lakini hamuoni, nyinyi mwaona pombe tu. Hii migokaa hamtaki kuifungia. Nikimhoji Isaac Mwaura katika idhaa moja jana, alisikia kiungulia sana ni yale maswali nikimuuliza, nikimwambia hata Kenya Port Authority hatujaona ikijenga hata barabara moja ikikarabati, hata shule. Na alikiri ni kweli kwamba Kenya Port Authority haijafanya lolote ndani ya pwani. Si kauli yangu mimi, ni kauli bwana Isaac Mwaura. Kitu chengine ndugu zanguni, tunasema kweli viongozi wengi hapa kwetu walienda umra, lakini je, swala kubwa liko hapa. Je, watabadilika ama mambo ni yale yale? Kwa sababu watu waliokwenda umra wamerudi kuwa watoto wadogo. Lakini leo tunaona wale wale waliokwenda umra wakija wamezidisha matatizo kwa watu wao. Sasa kule umra huwa mwenda cheza ama mwenda kutubia kwa Mwenyezi Mungu kuja kuwafanyia haki watu wenu, lakini mimi naona ni vichekesho. Watu wanaenda kujionyesha kwamba wameenda umra, lakini hawawezi kutatua matatizo ya watu wao kililai. Je, viongozi mliokwenda umra mtajirekebisha ama mambo ni yale yale? Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba tunamwambia gavana wa Mombasa, hiki kizingiti ulichokiweka pale Mvita kiondoshe, kwa sababu leo kama sisi twapigana na majanga tofauti tofauti ndani ya Mombasa, leo mwatuongezea janga jingine. Hatuombi, tunakwambia gavana wa Mombasa, hiki kizingiti cha tudhuru sisi kama wakazi wa Mombasa County, kwa sababu leo vijana hawana ajira, hawana fikra yoyote. Badala sasa watu wanalia kuwa vijana wamekuwa mazombi, mwatuletea zilzala nyingine mjini. Hii ni zilzala. Kwa hiyo Mheshimiwa Gavana, rafiki yangu, mimi na tunaongea kama wananchi wa Mombasa County, tuna haki ya kuzungumza masala haya. Hichi kizingiti kiondoshe, kwa sababu leo kama madhara ni haya ambayo tuko nayo yatushinda, watuongezea madhara mengine ambayo hatuwezi kuyabeba. Kitu chengine tunasema, tunampongeza Deputy Governor wa Mombasa kwa kuleta hamasa ya maziara makaburi, kwamba watu wamekaa ndani ya makaburi miaka 30. Sasa hawa wamekuwa wanga, Deputy Governor, hawa watu ambao walikuwa kule makaburini wafanya biashara na maiti, ama wao ni wanga? Kitu chengine tunawaambia ndugu zangu, yule aliyekejeli wakazi wa Mombasa County kwenye shairi lake, ndugu yetu Nuhu Bakari amekejeli wakazi wa Mombasa County kwamba lile shairi lake alilolitunga, tunamuomba aombe msamaha wakazi wa Mombasa County, kwa sababu tumeona hata kule bara kuna mama amebakwa paka katika mitandao tofauti tofauti, mpaka watu hao wanatakikana wakamatwe. Hatujaona akizungumzia kule bara paka watu wanabaka mapapayu, wanabaka mabata, mbuzi. Hujazungumzia hayo Nuhu Bakari, lakini leo Mombasa wayazungumzia hayo. Wewe Nuhu Bakari kwenu ni wapi? Unakejeli mama zetu ndani ya Mombasa County. Lakini kweli lisilobudi hutendwa, lakini tunakwambia Nuhu Bakari, omba msamaha kwa wakazi wa Mombasa County, mama zetu, kuwadhalilisha na shairi lako hili, kwamba hili shairi hali linatudhalilisha tu, lakini masala mengi yanayofanyika bara hatuja kuona ukiyazungumzia. Nuhu Bakari, kuna watu wanabaka mpaka mapapayo, Mauaji yamezidi huko bara, huyazungumzii Nuhu Bakari. Lakini leo Mombasa County yale uliyozungumza kudhalilisha kina mama, tunakuomba Nuhu Bakari uombe msamaha wakazi wa Mombasa County, kwa sababu haitawezekana ulemee upande mmoja. Hayo ya uko bara uliko wewe huyaoni wewe Nuhu Bakari, lakini ya Mombasa uwadhalilishe kina mama, kina mama uwadhalilishe, hii hatutakubali Nuhu Bakari. Na najua ujumbe utaupata Nuhu Bakari kwamba lazima uombe msamaha wakazi wa pwani kwa jumla. Kitu chengine ndugu zanguni, tumeona kauli ya Raila Odinga kwamba hata hana nguvu tena, kwamba ashatiwa mkobani, Raila Odinga na William Ruto. Niliwaambia Raila hana haja ya uraisi. Raila Odinga haja yake ni mamlaka apate na power, basi ataridhika. Lakini uraisi Raila Odinga hana haja nao. Ndio ukaona kuna uwezekano wa kina Kalonzo na kina Uhuru Kenyatta kuungana kuleta upinzani mkali ndani ya Kenya, lakini Raila ni mtu wa maslahi yake binafsi. Kitu chingine, mimi nampongeza Hassan Sarai kwa sababu anataka kuleta umoja wa wapwani wote, yeye akishirikiana na viongozi wengine mbalimbali kina Hassan Joho, ndugu zetu wengi ambao wako ndani ya Mombasa County. Ni kweli, lakini masala ambayo watakana wayazungumze ni shida za watu wenu ndani ya Mombasa, ndipo tutajua kweli nyinyi mumeungana. Lakini kama hamna shida yoyote mnazokwenda zizungumzia ndani ya bunge, tukiona katika iftari mnayoyazungumza hayaingia akilini, kwa sababu hatuoni lolote. Sisi tunaona ni sarakasi mnazotuendeleza sisi nyinyi viongozi. Ati oh, sisi ni ODM. Kwani mnapokuwa ODM, mnapokuwa PA, mnapokuwa UDA, kwa nini msizungumzie masala ya watu wenu? Nyinyi kila mmoja mkaenda mwazungumzia masala ya vyama, hamzungumzii masala ya nini? Kitu cha mwisho ndugu zanguni ni kwamba hatuombi. Tunaona kaunti inaleta mjadala wa kwamba kuleta chini mashinani maward administrator. Hii ni siasa. Tunaona maward administrator wengi ama macounty administrator wengi, na sheria inasema kwamba unapowaona maward administrator ama county administrator wakifanya siasa huwa wanatakikana wajiuzulu, lakini hawa wote wanawekwa maward administrator, county administrator huwa ni wanamfanyia governor siasa wakati wa election. Ndio maana unapofanya katika election akishapita ule governor, wale walionekana sehemu zao zimezalisha kura nyingi na governor huwa wanapandishwa vyeo, huwa zinapandishwa vyeo, na tuko nayo majina waliopandishwa vyeo maward administrator fulani hapa ndani ya Mombasa County. Kwa hivyo hii ajenda ambayo mnataka kuweka paka mashinani, hii hatuna haja nayo, kwa sababu hizi ni siasa mnazotuletea mheshimiwa governor. Kitu chengine, kuanzia next week nitaanza kutembea Mombasa nzima kwa kutathmini hali za barabara ndani ya Mombasa County. Ndugu yangu Dan Manyala, kuwa mkweli, kuwa mkweli. Na hili tunawaambia Mombasa County kwamba wakazi wa Mombasa wamechoka na hizi rates ni kubwa mno ambazo mnapandisha kwa wananchi. Rates za magari, rates ni nyingi sana ambazo mmepandisha kushinda serikali kuu. Leo serikali kuu tunalia, hizi kaunti nazo zazidi kutugandamiza. Ndugu zanguni, shukran sana. Idi Mubarak nyote, ndugu yangu Juma Kavai, ndugu yangu nyote mlioko nje, kina Shak, Idi Mubarak, na ndugu yangu mmoja ambaye yuko Dubai tunamwita Gats, anasema kwamba Lamu ni kama Dubai, lakini tunaona Lamu matatizo ni mengi, na yeye katika mitandao huwa hazungumzii masala ya Lamu, vile wananchi wa Lamu wanavyopata tabu. Leo juzi tumeona magari kadhaa yakilipuliwa na Al-Shabaab, lakini yeye kuyazungumzia masala haya hayazungumzii. Vijana Lamu hawana ajira, hayazungumzii. Sasa mimi humuuliza, wewe umekuwa wale wale wazungu weusi ndugu yangu Gati? Kwa sababu hatujaona shida yoyote ambayo wayazungumzia kuhusu masala ya mpwani. Wewe wazungu kukejeli wa pwani. Shukran sana.